Nyue mahali tuliko chini. Asante maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Saeli ya maombi sasa kwake tunarudi. Namba
135.
135. Sijui ni 135 ama ni 140. Hebu tuangalie.
135.
135. Tunaweza simama? One, two, three.
Sasa kwake tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Saa ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliyeahidi kubariki wenye haja, kuagiza tumwende, tutegemee neno lake, hivyo tumweke yote wakati wa saa tamu. Saa ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona saa tamu. Yesu atatusikia, tutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona saa tamu.
Tunaweza kaa. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kama kuna siku tamu na saa tamu ni siku ya leo, si ni hivyo? Leo ni siku ya furaha, siku ambayo tunaiongojea wiki mzima baada ya kufanya shughuli zetu za hapa na pale, za kujitafutia, za kuzunguka huku na kule, dhoruba za kila aina, tukikwaruzana na wengine, tukienda kule na kule. Ikifika Friday, Mungu anatutakasa, anatuandaa kwa ajili ya Sabato ambayo ni siku ya furaha. Amina. Kwa hivyo inafaa kila mmoja wetu inapokaribia Friday, unaanza kuwa na furaha, unaanza kujiandaa, maana ni siku ambayo Mungu aliitenga kando, siku special. Amina. Na tutakapoishi katika maisha yetu tukijua umuhimu wa Sabato, ukijua umuhimu wa Sabato na utamu wa Sabato, hata mipangilio yetu katika maisha itakuwa inaenda sawa, kwa sababu utakuwa unapoendelea na kazi yako unakumbuka ya kwamba Friday ni maandalizi.
Amina.
Amina.
Hakika Mungu wetu ni mtakatifu na yeye ni mwaminifu. Tutakapokuwa waaminifu, yeye pia nasi atakuwa mwaminifu. Ingawaje sisi sio waaminifu, lakini bado yeye anazidi kuwa mwaminifu. Lakini pia nasi inafaa kwa kiwango chochote ama kujitahidi kila siku kutafuta uaminifu wa Mungu wetu. Maana tushamvunjia heshima mara nyingi kwa kutoa ahadi ambazo ni za uongo, kwa kutoa picha ambayo si halisi, kwa kunena tofauti na Mungu wetu, kwa kuwa na ufahamu ambao ni tofauti, hasa kwa kupitia maandiko. Kuna mambo mengi ambayo hatujamuelewa Mungu ama tumeyaelezea tofauti na jinsi ambavyo Mungu alivyo. More especially kwa mambo ambayo inaitwa vita. Tumembadilishia kwamba Mungu ndiye anatupiga vita, Mungu ndiye anawaua watu. Yaani wanadamu tumekuwa na picha ambayo ni tofauti kuhusu Mungu wetu. Lakini Mungu anatusaidia na anaendelea kuleta ufahamu. Mmoja mmoja tunaendelea kuwa na ufahamu kuhusu Mungu wetu jinsi alivyo. Kwa kiwango kidogo kile ambacho umeelewa, umeanza kumuona Mungu jinsi ambavyo hapo nyuma ulikuwa unamuona. Amina. Na ndiposa maandiko yanasema wakati Roho Mtakatifu ameingia ndani ya mtu, unaanza kuyachukia yale matendo yako ya nyuma. Amina. Acha nitoe mfano. Katika maisha ya mwanadamu, mimi sasa wacha nijiongelelee mimi nisiongee mwingine. Tukosane kwa mfano na Girafin. Huo ni mfano ninatoa. Tutakapokosana na Girafin, tukosane na Girafin, kuna lile neno ambalo wanadamu tumezoea kusema ya kwamba nimemwachia Mungu anipiganie. Sisi tunasemanga hivyo. Vita sio vyangu, nimeachia Mungu afanye nini? Sasa katika hayo matamshi kuna mahali ambapo tumemgeuzia Mungu tabia ambayo ni ya wanadamu. Mimi nimekosana na yule kijana, nikasema nimeacha Mungu anipiganie. Hapo nataka munishike vizuri. Siku mbili tatu zinaisha, yule kijana anapatwa na shida. Alafu mimi ni Mkristo ninatamka ninasema ya kwamba yani yale maombi ambayo niliomba hayajaenda bure. Halo? Hamjaiona kitu kama hicho? Kwa mfano Wakristo waliibiwa vyombo vya kanisa kutoka ndani ya nyumba ya Mungu. Wakapiga magoti wakaomba. Siku mbili tatu wale vijana ambao ama wale maadui ambao waliwaibia wanashikwa na maaskari ama labda wengi wao wanauliwa. Alafu sisi ni Wakristo tunasema ya kwamba yale maombi yetu hayajaenda bure. Hapo tofauti iko aje? Ni Mungu ndiye amepigana vita alafu wakauliwa ama Mungu ashakujibu maombi? Hebu mniambie ufahamu wenu. Ni nini kimetendeka hapo? Hamjaiona kitu kama hicho?
Tunaona lakini bado
Ni nani amekupigania hapo?
hiyo ni shetani.
Lakini kimsingi kesi huwa sio kwenye matatizo yale yanayonipata, hata yasipokupata matatizo yule ambaye amefanya uhalifu huo, ila tatizo liko kwenye wakati unaanza kuomba, uliomba aje? Uliomba yani nini? Ulichoomba ni kitu gani? Kwa mfano, wakati kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, wakati wanampiga mawe mtumishi Stefano, yeye aliwaombea kwamba Bwana usiwahesabie kosa hili, si ndio? Kwa hiyo kama yakija kuwapata mambo mabaya baadaye kama yaliyokuja kuwapata hapo baada ya wakati wa mwaka 70 kule Yerusalemu, hayo yaliyowapata hayo, mtu yeyote yule hawezi kuunganisha tukio hilo na ombi la nani? Na ombi la Stefano, kwa maana ni vitu viwili tofauti. Huyu ameomba wasamehewe, halafu yakawapata huko mambo mabaya. Kwa hiyo mtu yeyote aliyekuwa anashuhudia ombi la mtumishi Stefano na aliyeshuhudia maangamizi ya Yerusalemu hawezi kuunganisha kwamba vitu hivyo ni kitu kimoja, kwa maana ombi lenyewe lilikuwa aje. Lakini ukasema kwamba sio Mungu ambaye amefanya hiyo vita, ambaye amepigana, halafu wewe uliomba Mungu ashughulikie yeye. Wewe unasemaje sio Mungu sasa na wakati ameshughulikiwa? Wewe uliomba ashughulikiwe na sasa tunaona ameshashughulikiwa. Sasa unasemaje sio Mungu? So the problem will start with kuanzia kwenye kule kwenye ombi lenye uliomba ni uliombaje?
Shida mahali iko, wacha niwaambie. Ni matamshi yale yangu ambayo ndugu yangu ninatoa kutoka kwa mdomo. Kwamba Pascal amepata chawa. Mimi niliomba maombi yangu, yani sijui kama mnanielewa. Niliomba maombi yangu hayajaisha hivyo tu bure. Yameleta majibu.
Majibu.
Yameleta majibu. Kumaanisha ya kwamba Mungu wangu ambaye ninaomba ni Mungu anatoa kibo.
Abadilishe. Mimi ninaomba Mungu ambaye apigwe na risasi ya
Sasa kama uliomba, kama matamshi yako uliomba Mungu ampige risasi akapigwa risasi. Kwa hivyo Mungu alijibu maombi yako japokuwa uliomba vibaya.
Yaani kuna uelewa ambao ninataka Wakristo tuelewe. Yaani ni kusema ya kwamba Wycliffe ameshughulikiwa. Yaani yale matamshi ambayo mimi kama Mkristo ninatoa, haijalishi ni sijui kama mnanielewa, kama mimi ndio sijielezi vizuri.
Yaani iko hivi, mwanadamu huwa tuna yani hatupendani. Then sasa ile maombi nitakayoomba kwa Evelyn, wakati kitendo kibaya kitaenda kumtendekea, itakuwa furaha kwangu, unaona? Licha tulikuwa tumekosana na sasa nitafurahia kile kitendo ili nifanye nini, wale wenye tunaenda nao kanisa pamoja waone Mungu wangu amefanya nini, ambapo si hivyo. Mungu wangu ndo amelipisha kisasi kwa Evelyn.
Kwa hivyo bado tuko na picha ambayo ni tofauti kumhusu Mungu.
Sasa Mungu anajibu au hujibu, haijalishi umeomba vizuri ama vibaya. Tuseme umeomba vibaya, akuaga anajibu kweli kwa japokuwa umeomba vibaya ama hajibu. Kama sasa hajibu, anajibugu nani?
Mwalimu, kusudi la Yesu haistahili mtenda maovu afe akiwa mtenda maovu. Kwa hivyo kama labda amepigwa risasi, ameuawa juu ya anasa za dunia hii ambazo ni za muda za kuisha, kusudi lako litendeke, yani kusudi lako, maombi yako yajibike, wewe hujaokoka.
Hiyo sawa, lakini sasa tunarudi pale pale. Uliomba vibaya ila likatendeka hivyo hivyo.
ila ikatendeka vile vile.
Alijibu?
Sio yeye alijibu. Sio Mungu alijibu hiyo.
Hebu wewe unaposema kwamba Mungu wangu amejibu maombi, wewe unamaanisha nini?
Hiyo majibu sio Mungu amejibu.
Kuna maneno hapo.
Hapo kuna neno baadhi ya Wakristo hivyo ndivyo tunatamka. Unaposema kwamba nimemwachia Mungu, ile mtu akiingia ndani aone kile ambacho unasema umemwachia ni tofauti, picha yako ni tofauti. Tofauti na Yesu Kristo wakati ambao yeye anasulubishwa, wakati ambao anapigwa anasema Mungu wangu wasamee. Sasa sisi siku hizi hatusemi wasamee. Yaani kana kwamba Mungu amerudi amekuwa kama mawazo yake ni kama yetu ambayo hawashughulikie jinsi ambavyo mwanadamu unataka.
Na wakifanikiwa badala ya ile ombi lako, umeshawahi kupata mtu akafanikiwa alafu wewe ukakasirika?
Yes, ukasema Mungu amekuacha.
Yaani Mungu amekuacha. Yaani kwamba wewe amekufanyia ubaya, ubaya kabisa, ni kweli amekuonea. Lakini vile ambavyo wewe uliomba Mungu ashughulike naye, Mungu akashughulika naye kwa nini? Kwa rehema. Aidha mtu yule kweli akafanyeje? Akatubu, ama hata kama hajatubu, lakini kile ambacho wewe ulikusudia ni ubaya ambao alikufanyia wewe ama zaidi umpate. Hasa akifaulu kwenye mambo yake akaendelea, unakasirika. Umeshawahi kuona hiyo? Sasa hiyo roho ni ya Kaini. Kama vile Kaini alivyokasirika, Mungu alivyomuuliza hivi, wewe mbona umekasirika Kaini? Mbona umekasirika na uso wako umekunjamana? Alijibuje? Kwa sababu haina sababu ya kukasirika kwa mtu ambaye anaomba msamaha. Kwa mfano, kama Kristo alivyowaombea msamaha watu kwamba Mungu awasamehe kwa maana hawajui walitendalo, anaomba msamaha kwa ajili ya watesi wake, halafu Mungu akawasamehe. Unafikiri Kristo angejisikia vibaya moyoni? Hapana. Ila tunajisikia vibaya moyoni tukiona adui zetu wanafanikiwa, ni kwa sababu tulitegemea wafanyeje? Waangamie, ambao pia ni roho iliyomuongoza kukufanyia wewe ubaya, ndio hiyo hiyo inakuongoza wewe kurespond hivyo kwa maombi ya hivyo.
Basi Mungu atusaidie. Hayo yalikuwa tu ni kupitia. Nafikiri haya tumejifunza mara nyingi. Kuna wakati ambao tumejifunza kwa Bible study ya kwamba wakati hata Stefano atamkuta Paulo kule mbinguni, na yeye ndiye alikuwa anachangia apigwe mawe. Sijui ingekuwa ni wewe utasema nini? Mungu ana nini? Mungu ana ubaguzi? Imekuwaje? Yaani Paulo ndiye aliyeweka muhuri Stefano apigwe mawe, si ndio? Alikuwa anawaua Wakristo. Lakini baadaye Paulo akabadilika.
Akarudi akawa Mkristo. Sasa hao wote wamekuwa watoto wa Mungu. Sasa kule mbinguni mnaposalimiana mnakutana mko pamoja. Inakuwaje?
Paulo wakati ule alikuwa hajaokoka, alikuwa anaitwa Saulo. Kwa hivyo hata jina hiyo Paulo ni jina la wokovu, alistahili kutumika tena kwa hapo.
Lakini ndio ni jina ndiye hatuchakataa, lakini kwa sisi mtazamo yetu, kile ambacho mimi nimeelewa kidogo, kwa mtazamo wangu mimi kama mwanadamu hivi, siwezi mfahamu Pascal kwa macho yangu ya kibinadamu ya kwamba Pascal ndiye amebadilika. Tunaona wengi hata wale ambao wanasema ya kwamba mimi nimeokoka, labda alikuwa mchawi hapo nyuma, lakini anauliwa. Kwa sababu gani? Macho ya wanadamu yana udhaifu, lakini Mungu anachunguza wapi?
Natazama ndani moyoni.
Ndani. Amina.
Amina.
Kwa hivyo macho yetu yasiwe yanatudanganya. Wacha turudishe picha ya Mungu halisi na tujaribu kutafakari na Mungu atufafanulie haya mambo ambayo yametufanya tumelete picha tofauti kumhusu Mungu wetu. Amina. Tunaingia kwa mahubiri. Nilikuwa tu nataka kuongea kusaidiana ndiposa turudishe picha ya Mungu halisi. Amina. Tunaanza na last week tulikuwa tumejifunza kwa mahubiri kuhusu kuitwa na Mungu. Na leo tutaendelea kujifunza kwamba Mkristo wakati ambao umeitwa na Mungu, kuna njia ambazo zinafaa uishi ama ninafaa niishi, ama kuna misingi ambayo ninafaa nijiweke ama nijijengee ambayo itanisaidia katika imani yangu. Amina.
Amina.
Jinsi ambavyo katika nyumba tunatamani hata kujengea hata miti ambayo ni ngumu ngumu, ama kuweka mabati ambayo ni magumu, ndiposa hiyo nyumba ikaweze kuwa na msingi ama ikaweze kusimama muda mrefu. Amina. Hivyo hivyo katika Ukristo wetu tunafaa kutafakari na kujua ya kwamba tunafaa kuishi katika misingi gani ndiposa tukaweze kusimama imara. Amina. Tunaanza na kitabu cha Waefeso. Waefeso 4 mstari wa 14. Waefeso 4 mstari wa 14.
Imeandikwa, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja.
Maandiko yanasema ya kwamba ili tusiwe tena watoto. Wiki iliyopita tuliona ya kwamba mtu anayezaliwa upya ni kumaanisha ya kwamba ashatoka step ya kwanza, sasa ameingia step nyingine. Kwa hivyo unapozaliwa sasa inafaa uanze kujifunza. Ikiwa ni mzazi, inafaa uanze kujifunza chakula ambacho utamlisha mtoto ndiposa akaweze kuwa. Kwa sababu hata sisi binadamu hatufurahii unapokuwa na mtoto ambaye yuko tu, atembei na magoti, akai, asmile wakati unamjaribu kumfanyia hata sign, yani yuko tu. Pia katika maisha ya Ukristo, Mungu wetu tunapozaliwa upya, yani inafaa tuanze kumea, kugrow. Ndio kwa Kiingereza. Nataka nijitahidi hata mimi nijue Kiingereza. Yani kugrow. Tuanze kumea. Ndipo sasa Mungu wetu naye anafanya nini? Anafurahia. Sasa maandiko yamesema ya kwamba tusiwe watu wajinga ambao tunatupwa huku na huku kwa sababu ya elimu. Ni kwa sababu gani maandiko yamesema hivyo? Hapa ulimwenguni tuna elimu ambazo ni tofauti tofauti. Na hiyo elimu inapokuja, nina uhakika kwamba mtu ambaye analetewa elimu ya kiujinga ni yule ambao shetani anafahamu ya kwamba huyu ni mtoto wa kiroho. Amina?
Amina.
Kwa sababu shetani anapokuja kwa mtu, hatakuja na yule shetani ambaye wakati wa kwanza tulikuwa tunamfahamu kama mwenye ako na pembe. Ile sauti iliyotumika katika shamba la Eden, sauti ambayo ilikuwa inasema eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, bado hiyo sauti inaendelea kusikika kwa masikio yetu. Amina?
Amina.
Tunaweza kuwa tumetoka hapa kanisani, sauti hiyo ikakuja kupitia mmoja. Eti leo Mama Soro mlifunzwa kuhusu afya nini? Si nilisikia kwa microphone. Mkafunzwa hivi na hivi na hivi, huyu anawadanganya. Elimu imeanza kuingia, elimu ambayo ni tofauti.
Tofauti.
Shetani amejua ya kwamba ulifunzwa hivi, sasa ameanza kuleta tena elimu yake ambayo ni tofauti.
Tofauti.
Sasa ndiposa maandiko yakatuonya ya kwamba sasa wakati ambao tumezaliwa upya, Tubadilike sasa, tuanze kuwa watu wazima. Hebu endelea.
Naomba nirudie, anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Amina. Yaani maandiko yameweka vizuri ya kwamba tusiwe watoto. Mfano, uchukue Elia kwa shule. Utakapomchukua Elia kwa shule, Elia aenda afunzwe kitu fulani. Unajua ni mtoto. Kila ambacho alifunzwa ndicho atakuja ambie mama yake. Na yule mwalimu mwingine akimfunza tofauti tena ataletea mama ya. Yaani kumaanisha ya kwamba mtoto anashika chochote ambacho unafanya nini? Sasa maandiko yamesema ya kwamba tusiwe, yani akili zetu zikomae. Amina.
Amina.
Alafu ikasema ya kwamba tujengwe katika kweli na tufuate nyayo za Kristo ambaye ni kichwa. Amina.
Amina.
Tunapotafakari steps ambazo Kristo alitembea, tunapojaribu kujifunza, tujaribu kuiga mifano yake. Itatuongoza hata katika maisha yetu. Na wakati ambao Mkristo umezaliwa upya, tamani sana kusoma neno la Mungu. Tamani sana kusoma vitabu ambavyo tuko navyo, tunatumaini la vizazi vyote. Itakusaidia katika maisha yako ya Ukristo. Amina.
Amina.
Hakuna popote ambapo utapata maneno mazuri kama hutasoma hiki kitabu. Mimi kimenisaidia mbali sana. Yaani sijui kama nitajieleza vipi. Wakati ambao mimi nilikuwa hata sijui kufafanua ni nini ambacho, yani Ukristo ni nini, sikukuwa hata na tofauti ya dini ni nini. Lakini kupitia hiki kitabu nimekuwa nikitafakari na kusoma, kimenisaidia. Na wewe pia mpaka utafute maandiko ya kusaidie. Hata katika shule ambao watoto wanaenda wanabadilisiwa syllabus, wana masomo ambao wanasoma ambao ni masomo ya hii duniani. Na hata wewe ni lazima uchunguze maandiko. Amina.
Amina.
Wakati wowote ambao umekuasika nyumbani ama umekuwa na challenge tofauti tofauti, nakwambia hakuna mahali popote utapata maneno ya kutuliza kama si neno la Mungu. Ndio utapata nyimbo nzuri za kuburudisha kule nje, utapata watu wataongea hivi na vile, lakini unapoingia kwa neno la Mungu, hakika linaleta amani katika moyo wako. Kwa hivyo tutafakari kulisoma neno la Mungu, litujenge tuwe msingi imara na tumkaribishe Yesu Kristo ambaye atakuwa ni jiwe kuu la pembeni. Hebu endelea.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Achia hapo. Katika yeye ambaye ni Yesu Kristo anaanza sasa kutujenga. Kutujenga aje upya. Analeta ikiwa ni mti, anaweka kule, analeta tofali, anaweka kule. Ikiwa mimi mikono yangu ilikuwa ni mikono ambayo inakuwa haraka kumwaga damu, sasa anaibadilisha. Ikiwa mdomo wangu ulikuwa ni mdomo ambao unachemka haraka na kutusi matusi, anaanza kuubadilisha. Yaani anaanza kuchonga sehemu yangu moja kwa ingine ndiposa nikamilike. Amina.
Amina.
Mwili hautakamilika mara moja kwa sababu huu mwili tunao viungo vingi na hivi viungo vinafaa kufanya kazi ya Mungu. Ikiwa hii miguu ndiyo ambayo ilikuwa inaniongoza kwenda kwa ile nyumba kukaa chini na kusengenya, basi Mungu anaanza kuiwekea nini?
Yes.
Amina.
Amina.
Ikiwa akili yangu nilikuwa nikiwaza hivi ninasema ya kwamba ningekuwa nishaweka nyimbo ambazo zina imba nifanye nini na nini na nini, nyimbo za kidunia, anaanza kubadilisha nia yangu. Anaanza sasa kuniambia ya kwamba unafaa huu muda uweke nyimbo ambazo ni za Kikristo. Amina. Unajua wakati mwingine maisha ya Ukristo yana challenge sana. And more especially watu ambao tunaishi na niseme majirani ambao hawajaokoka, acha niseme majirani. Kwa sababu unakuta sometimes mmekaribiana manyumba. Sasa wewe unaweza kuwa unapenda kusikiliza nyimbo za Kikristo ama uko na memory ambayo imeweka nyimbo za Kikristo. Wewe unapopenda hizo nyimbo za Kikristo, si watoto wanatembea pamoja? Mtoto anaenda pale anasikiliza nyimbo ambazo ni tofauti. Sasa Nyumba umeweka labda ni memory naimba Roho Mtakatifu. Mtoto anaanza kuimba wimbo ambao ni tofauti. Ni tofauti, si ndio? Ama akili yako inapiki, labda ulikuwa umesonga kidogo, unaosha kama ni vyombo. Labda lingara ingine imeimba kule kando. Unajua ni rahisi shetani kukuadapt na kukuwekea ule wimbo kwa wapi?
Kwa akili.
Kwa akili. Sasa wewe unapokuwa unatembea ule wimbo shetani anaendelea kusukuma, unaendelea kufanya nini?
Ingia.
Kwa hivyo hata nyimbo ambazo tunasikiliza, shetani ana njia mingi sana za kutufuta. Ikiwa wewe ni mama ambaye unapenda kusikiliza nyimbo za Mungu, ukatembea nyumba ambao wanaweka nyimbo za kidunia, zile nyimbo zinapoingia, Roho Mtakatifu anasonga kidogo. Kwa sababu ya nini? Ushakaribisha njia ya shetani. Amina. Na wacha niwaambie hivi. Tuchukue mfano shamba ya mama ya mboga. Ile shamba yako ya mboga, jinsi ambavyo unavyoitunza, tutakapoitunza ile imani yetu ambayo tumeipokea, jinsi ambavyo tunatunza shamba ya mboga, hakika tutajua ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa sababu unakuta mama kila saa anakata kakena kwa ameingisha mali aliona nafasi. Ama sio hivyo? Si wamama tuko hivyo. Akiona kama kuku kadogo ameng'oa. Si ndio? Ukiona sukuma imeanza kushikwa na uchafu unaanza kutafakari, sijui niende nilete chifu nimwage hao wadudu watoke. Yaani hutaki kuona hata black jack kwa ile shamba. Amina? Hivyo hivyo na sisi ambao ni shamba la Mungu. Mbona mioyo yetu imejaa magugu, tumeshindwa kuing'oa, lakini tunaendelea kupalilia shamba ambao ni ya ulimwengu. Ni ya ulimwengu. Tumeacha manafasi ambayo tunaendelea hakika kufunga shamba ambayo inatulisha kwa ajili ya miili yetu, lakini ndani ya mioyo yetu tumeshindwa kufunga manafasi ambayo shetani anakuwa anapitia. Amina? Mimi ninajua vizuri kabisa kama nitakata mwenendo na huyu mama, hakika imani yangu itasimama. Lakini nimeshindwa kumwambia full stop. Maneno yako yamenitosha. Wewe unajua kwamba ukitembea na kijana fulani anakufunza hivi na hivi, lakini umeshindwa kumwambia full stop. Halo? Yaani unaogopa, unasema ya kwamba nikikata huu uhusiano labda sijui atanionaje. Lakini unajua ya kwamba anaendelea kukung'olea mizizi, uko karibu kuanguka. Unajua ya kwamba amekuwa fuko ambaye anakukula kwa chini na hutaki kumwambia ya kwamba full stop. Anaendelea kukua yule nyoka tu ambaye alikuja kwa Eve akamwambia ya kwamba eti hivi ndivyo alivyosema Mungu. Yaani anaendelea kuwa fuka ambaye anakuendelea kila siku ukitoka kanisani ndio yeye amefika. Leo mlifunzwa nini? Kwani yale ni maneno gani mlikuwa mnaongelelea? Nyinyi tu ni hii tu, afya tu kila siku, afya tu kila siku, afya tu kila siku. Hakuna funzo lingine mnafunzwa. Bado fuka anaendelea kung'oa nini? Mizizi. Kwa hivyo hata sisi wa Kristo inafaa tujue jinsi ambavyo tunafaa kuenenda. Hebu endelea.
Verse 17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msiende kama mataifa waendavyo, katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza.
Achia hivi. Yaani kuna mahali ambapo Biblia imesema ya kwamba, naomba urudie verse 17.
Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msiende kama mataifa waenendavyo
18.
katika ubatili wa nia zao. 18. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Wachia hapo. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Yaani roho zao zimetiwa nini? Giza.
Giza.
Hawana ufahamu. Kumaanisha ya kwamba ili neno la Mungu ndio mwangaza, ndio unaotumulikia, ndio utakao kumulikia ukuambie ya kwamba kula ambapo unaenda sio mahali pazuri. Kula Ambako unataka kutembea sio mahali pazuri. Yule rafiki yako ambao unataka kutembea na yeye sio rafiki mzuri. Lakini ikasema ya kwamba ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa nini Biblia imesema ugumu wa mioyo yao? Ni kwa sababu kila siku na kila wakati Mungu mwenyewe anapisha kupitia Roho Mtakatifu. Anagonga akikushauri ya kwamba na hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu mimi ninatenda ambalo Roho Mtakatifu anitembelei na kuninongonezea kwa njia ya upole ya kwamba hapa mahali ambapo unaenda ama mwenendo wako umekuwa tofauti. Ni ile tu tunapuuzia hiyo sauti. Amina.
Amina.
Kila saa na kila wakati Roho Mtakatifu huwa ni mshauri. Huwa ni sauti ambayo ni ya upole. Ijapokuwa mioyo yetu sisi wanadamu ni migumu. Ndiposa Daudi akaomba akasema ya kwamba Mungu wangu uniumbie moyo wa nyama, moyo unaovunjika. Sio ule moyo ambao ni mgumu. Ukiambiwa ya kwamba msichana wangu usiende kule, unasema ya kwamba mbona wengine walienda? Mbona watu wote wamekuwa wakitembea kwa hiyo barabara? Sasa huo ni moyo ambao huvunjiki, na moyo ambao usiovunjika ambao ni moyo mgumu. Ukijikuta ya kwamba umetenda dhambi, unakuwa na majivuno. Sio ile roho ya kunyenyekea jinsi ambavyo Daudi anajifahamu ya kwamba mimi hakika ni mwenye dhambi. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Unapokuwa na roho ambayo inafunjika, unapokuwa mwaminifu mbele zake, basi Mungu atakurehemu. Katika maisha ya Ukristo, wakati ambao mtu umechukua hatua ya kuokoka, kuna matendo ambayo tunafaa kuishi ambaye yatatusaidia kuwa misingi imara katika imani yetu. Katika kitabu cha Wagalatia inasema ya kwamba basi na tuwe matunda, tuanze kuzaa matunda ambayo ni ya kiroho. Amina.
Amina.
Kwa mfano, ukiwa mtu ambaye umeokoka, inafaa uanze kujifunza neno ambalo linaitwa kuvumilia. Kuvumilia ni jambo la muhimu sana katika maisha ya Ukristo. Unapokuwa mtu ambaye ni mvumilivu, bila shaka hutakosa kufanikiwa. Uvumilivu kwa maisha ya Ukristo unazaa matunda, kwa sababu utakuwa unaongojea. Hata kama ni mkulima, unachukuanga hatua ya kuandaa shamba. Unapoandaa shamba, unatafuta mbegu, unaweka chini, unaipalilia, unanyunyishia labda maji. Sina take time. Pia nasi katika maisha ya Ukristo inafaa tuchukue muda wa kuvumilia. Tunapokuwa wavumilivu kwa kila jambo na kuwavumilia hata wengine, uvumilivu unasaidia katika maisha. Jambo lingine ni kuwa mnyenyekevu. Usiwe mtu ambaye mnyenyekevu. Mtu ambaye unajishusha. Hata Kristo alikuwa mnyenyekevu kwa kila jambo. Unapokuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu, hakika tabia ya Mungu itaanza kuonekana. Kwa sababu hautakuwa ni mtu ambaye mkikosana wewe unachemuka. Utakuwa mnyenyekevu hata katika matamshi yako. Jambo lingine ni kuwa na kiasi. Unapokaa kwa mfano, tulikuwa kibarua kwa shamba, jambo hilo saa zingine linaleta matatizo kwa maisha yetu ya Ukristo. Kwa sababu unakuta tunaongea mpaka tunasahau kiasi cha Ukristo kilikuwa kinafika wapi. Kwa mfano, watu wanakuja, tulikuwa na kamkutana hapa hivi, tuseme ni ya chama. Katika hiyo chama unakuta tumefungwa nira ile ambayo tuliongea kule nyuma, tunao Wakristo, tunao wengine ambao sio Wakristo. Sasa katika maisha ya Ukristo inafaa tuanze kujifunza kuwa na kiasi. Hata wanafunzi mnapokuwa shuleni, jifunze kuwa na kiasi. Kwa sababu huko mmekutana na watu ambao ni tofauti, jamii mbalimbali. Wengine ni wa jamii ya watu ambao wana mila tofauti. Wengine ni watu ambao wametoka kwa familia ambayo inachemsha pombe, jamii ambayo haikulea watoto yao kwa njia ya Ukristo. Sasa wewe umejikuta huko kwa hiyo familia. Mnapokutana kule breki, hebu jaribu kuangaza nuru yako ambayo uko nayo. Amina.
Amina.
Jaribu kuwa na kiasi. Wanapoongea, unapoona wamepitisha, ni heri hata uondoke uende ukae kando kuliko kukaa kwa hiyo group. Kwa sababu unakuta wanaongea mambo mengi ambayo yanakutoa katika imani. Jambo lingine ni kuwa na mwenye huruma. Naposema mtu mwenye huruma, Kristo naye alituhurumia. Alipotazama maisha ambayo tunaishi, alituhurumia. Na maandiko yanasema muda mwingi Kristo alikuwa anawahurumia watu ambao alikuwa anakutana nao. Anapokaa kwa mkutano yeye, kwa sababu alikuwa anaona kiroho, anaangalia udhaifu ambao watu wanaishi nao. Anaangalia wagonjwa ambao jinsi wanateseka. Anaangalia watu ambao wanaishi na mapepo. Anawahurumia. Kupitia kule kuwahurumia, anatafakari, anaenda kule kwa mizeituni. Anaenda anaomba, anauliza Mungu, niwasaidiaje hawa? Na ndiposa hata sisi akatuona jinsi ambavyo tulikuwa tumefungwa. Tulikuwa tunateseka, Ibilisi alikuwa anatutesa kwa kila njia. Na hata saa hii Kristo mahali aliko anaendelea kutuhurumia. Anapoona tunapong'ang'ana na hii dunia, anapoona tunapohangaika na haya mateso ya kujitafutia, anatuhurumia. Ni kwa sababu gani? Tumemwacha Kristo ambaye ni nuru halisi. Tumeanza sasa kujijengea mipaka. Yaani ni kusema ya kwamba mimi nishatoshea, sasa ninaweza anza maisha ya kujisimamia. Ni kama mtoto ambaye anaambia wazazi ya kwamba mimi nishatosha, sasa niende kando nifanye nini? Nijishughulikie. Na kupitia hiyo kujishughulikia, tumejishughulikia hadi tumemwacha Mungu, na bado tunaendelea kujishughulikia, tunaendelea kukaribia shimo ambayo tunaelekea kuanguka kwa sababu tulishamwacha Mungu. Sasa Kristo anapotutazama, anapoangalia tunaelekea kuangamia, anatuhurumia. Maandiko yanasema katika njia salama ya kwamba Mungu wetu kila wakati na kila saa anapotuangalia anatuhurumia na anatamani watoto wake waongee na yeye, waongee naye ndiposa awape ushauri. Lakini wakati huo unakuta ya kwamba hatumuulizi ushauri wowote. Halo? Yaani inasema ya kwamba kila saa na kila wakati anafanya mikono hivi akisema ya kwamba ndio ule Evelyn anaangamia. Jamani, si angeniuliza nimuulize njia ambayo inafaa. Wakati huo ndio unapata Evelyn yako starehe yake, anasema ya kwamba biashara iko sawa. Iko sawa. Ndiye anasema ya kwamba ule kijana yangu anaangamia, jameni, ndio ule anaangamia kabisa. Yaani anatamani ya kwamba ungemuuliza akuambie njia ambayo inafaa. Lakini wakati huo tuko maisha yetu na shughuli zetu, tunasema ya kwamba akili yetu ituongoze. Na akili yetu ambayo inatuongoza ishakufa ganzi. Unashaona mtu ambaye amekufa ganzi? Jinsi ambavyo anakaa. Yaani ni kama kitu ambacho kimedumaa. Hatusongi. Tumekuwa kama wana wa Israeli walipokuwa wanazunguka ule mlima. Walizunguka muda mrefu. Ni kwa sababu gani? Ya dhambi. Miaka na miaka hawasongi mbele, wanazunguka tu. Halo? Yaani ni kama ng'ombe ambayo imefungwa na kamba, sasa ni kuroteti tu. Round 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 round, hata ukitembea hapo utaona vile nyasi imefanya nini? Imekauka. Hivyo ndivyo tunavyoishi. Yaani tunafikiri ya kwamba tunasonga lakini tunarotate. Ni kwa sababu gani? Tumeshindwa kumuita Kristo atubadilishie maisha, atufungue kutoka hii kamba ambayo shetani ametufungia, ndiposa tufanye nini? Na bila shaka alishatufungua, lakini sasa ni kama kwa mfano, ni kama mimi nikosee fulani ambaye ni jirani, ni Elisha, aenda afungie ng'ombe wangu. Ashafungia ng'ombe wangu, Kristo akatulipia deni ambao sisi ndio tulikuwa tumefungwa. Akatuambia sasa mto, deni nimewalipia bure. Yaani nimelipa tu bure. Nimelipa gharama ile ambayo mngekuwa mnajishughulikia. Alipolipa akatuambia tutoke. Lakini sisi bado hatutoki. Tuko tu pale pale kwa ule uchafu, kwa matope ambao tulikuwa hapo ndani tumekwama miguu, bado tuko pale. Na tushalipiwa tukaambiwa fanya nini? Sasa Mungu wetu anajaribu kujiuliza, nifanye nini tena? Ikiwa ni mafundisho nishampea huyu dada ya kila njia ambayo atafanya nini, yatamsaidia, lakini asongi. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 20.
Imeandikwa, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Yaani mmejengwa. Kama tungetafakari hilo neno ya kwamba tumejengwa.
Yaani mtu unapojengwa unakamilika, ndiposa tena unaanza kuharibu kazi nzuri ambayo imefanywa hapo. Unajua muda wa kujenga unachukua muda. Kujenga nyumba huchukui kitu muda ambao ni mchache, unachukua time. Kristo ameshatutengeneza, ameshatuchukua step moja kwa moja hadi anaona ya kwamba tumekamilika. Ndiposa tunaanza tena kuyarudia yale maisha yetu ambayo ni ya nyuma. Tunaanza kupomoa yale ambayo ameshajenga. Ni kwa nini tunaharibu hekalu la Mungu? Maandiko yanasema ya kwamba mmejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Ni kumaanisha ya kwamba tushajengwa kufanya ile kazi ambayo mitume walikuwa wanafanya, kufanya ile kazi manabii walikuwa wanafanya. Tutafakari jinsi ambavyo kina Eliya walikuwa wanapomoa madhabahu ya Baali, nasi tuanze kufanya hiyo kazi. Jinsi ambavyo mitume waliteseka, wengine wakapigwa mawe, wengine wakauawa. Tujaribu kutembea kwa hizo steps, ndiposa Mungu atusaidie. Kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 20.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 aya ya 20, maandiko yanasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Amina. Yaani hakuna mahali popote tunapata maisha ambayo ni mazuri bila kwa Yesu Kristo. Huyu Kristo anapoingia kwa familia analeta mabadiliko. Anapoingia kwa familia analeta mambo ambayo ni mazuri. Hebu tujaribu kutafakari haya mambo mazuri ambayo Yesu Kristo ametuachia. Kwa sababu maandiko yana mambo mazuri yanapotamka, yani mimi yananitia moyo. Hakuna popote ambapo nitapata mwanadamu ambaye si Yesu Kristo ambaye ataniongelesha mambo mazuri. Anaposema njoo watoto wangu, njoo kwa njia ambayo ni ya upole. Lakini sisi kwa sababu ni wana wa Israeli ambao ni shingo ngumu, tumetanga mbali na Yesu Kristo. Ndiposa tumeanza kujijengea miungu. Tunapoanza kujijengea miungu, usifikirie ni miungu ile ya wana wa Israeli walikuwa wanachonga mbao. Kuna miungu ya kila aina ambayo tumejenga kwa familia yetu na ambayo imetuharibu maisha yetu. Sasa hebu na turudi tuanze kutafakari jinsi ambavyo kitabu cha Yeremia inasema ya kwamba jaribu tafakari, tafuta njia. Amina. Tafuta njia kwa sababu yuko katika njia. Sasa tafuta njia, uliza uliza mali njia ambayo inafaa iko. Na utakapopata hiyo njia, tembea kwa hiyo njia. Na maandiko yakasema kwamba hiyo njia ni nyembamba. Halo.
Yes.
Njia hiyo hautaenda ukiwa umepepana vitu. Njia hiyo hautaenda ikiwa umejaza wamama ambao walikukosea miaka 2-3, hautaenda. Njia hii hautaenda ikiwa mimi ni yule ambaye tulikosana na mshirika mwenzangu nikaacha kanisa nikasema ya kwamba wacha fulani akaa hapo. Hiyo njia ni nyembamba. Amina. Yaani moyo ambao unajaribu kushusha mambo mengi ambao tunafanyiwa na wenzetu, huo ndio moyo ambao unatoa nafasi kwa Yesu Kristo. Unapojaribu kufuta, yani jaribu kufuta, jaribu kumwaga mwaga yale ambayo umetendewa na wenzako. Jaribu kuyaweka kando, uone jinsi ambavyo utafungua mibaraka katika maisha yako. Yaani wewe jaribu kufunga macho na kusema ya kwamba ile ambayo alinitendea wacha lipite na upepo. Lipitwe na upepo. Utafungua nafasi. Wengi wetu tumejifungia mibaraka. Ni kwa sababu gani? Mimi nimejaa. Hapa ndani nimefanya nini? Nimejaa. Sasa Roho Mtakatifu ana nafasi katika maisha yangu. Nina huzuni, ninalia kila wakati kwa sababu ya mtu ambaye alinikosea. Na hujui ya kwamba unaendelea kumfungia Roho Mtakatifu. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba wengi wetu tunahuzunika, Tunajaza roho zetu huzuni hadi tunamfukuza Roho Mtakatifu. Sasa ikiwa mimi ni Mkristo ambaye ninakosana tuseme na fulani ambaye ni jirani yangu, ndiposa ninakuwa mtu ambaye ninalia kila wakati, mbona jameni alinifanyia hivi? Mbona akaamua kunifanyia hivi? Unalia machozi, umelia mpaka umechakaa hadi Roho Mtakatifu anashindwa kuelewa na huyu ni Ukristo wa aina gani huyu ako nayo. Maandiko yanasema katika hiki kitabu kwamba hata watu ambao Kristo alikuwa anaishi nao walikuwa wanatulizwa na nyimbo ambazo Yesu Kristo alikuwa anaimba kwa furaha. Yaani wakati ambao tuko kwa shughuli yetu ambao ni ya wiki, wengi wetu tunalia kazi imetulemea. Unasikia dada akiimba kutoka huko, yeye akifurahia, unaanza kusikiliza zile nyimbo zake. Amina?
Amina.
Zile nyimbo zinaanza kukutia moyo. Yaani moyo wako unaanza kufunguka kukaribisha ile furaha. Yaani tutakapojifunza kuwa na maisha ya furaha, tutakapojifunza kupea watu furaha kama Mkristo, basi hiyo ndio kuhubiri neno la Mungu. Kristo alipokuwa anaambiwa ya kwamba wewe unatoa pepo kwa Beelzebuli, alikuwa anakasirika siku mzima?
Hapana.
Alikuwa anafurahia. Wanapompiga, wanapomtusi, wanapomwambia anapowalisa tena wanaanza kumtusi na wameshakula chakula wameshiba. Alikuwa anakasirika? Alikuwa achoki. Maandiko yanasema kila siku watu walikuwa wanafurahia kusikiliza nyimbo zake na mahubiri yake, kwa sababu alikuwa ni mtu wa furaha. Ikasema ya kwamba mara nyingi ungemkuta wakati anakaa akitafakari na kuwahurumia watu jinsi ambavyo atawasaidia. Sisi tuko na wagonjwa kijiji mzima, lakini hakuna siku nimeipiga magoti kubeba msalaba wa hao wagonjwa niseme ya kwamba Mungu wasaidie. Tuko na watu ambao hawajui hata kutamka jina Mungu. Wamefungwa na nila za kila aina, mapepo inawasumbua. Lakini sisi kama Wakristo kuteki hata time, hata siku moja niseme ya kwamba ninafunga kwa sababu ya wenzangu, hakuna. Ila alishaingia kwa akili. Lakini kila ambacho ninafikiria ni jinsi ambavyo nasaidia familia yangu. Kitabu cha Ezekiel inasema ya kwamba nikatafuta mtu hata mmoja atakayesimama pengo kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanaangamizwa. Hakupatikana hata mmoja huyu. Ni maandiko yanasema. I don't know 21 ama 19 hapo hivi. Inasema ya kwamba Kristo akatafuta hata mmoja, lakini hakumpata. Lakini mwanadamu ambaye alijitoa kwa ajili ya maisha yetu, ulimwengu wote uokolewe, ni Yesu Kristo. Na sisi tumeshindwa kuiga huo mfano kwa sababu kawaida upendo ni kitu ambacho kinafanya nini? Kinatoka. Hautakuwa na upendo ambao unakaa tu, hautoi huo upendo kwa wengine. Huo ni upendo?
Hapana.
Injili ni kutoa. Hautasema ya kwamba umeokoka una injili ambao unazunguka hapa tu ukihubiri hapa. Unaona huyu ndugu ametoka wapi?
Tanzania, Kenya,
Akakuja wapi? Lakini sisi tuna maintain wapi?
Kenya.
Nilizaliwa hapa, ninahubiri hapa. Sasa kuna watu ambao wanakuhitaji kupitia hiyo injili. Na wacha nitumie mfano watoto ambao mmebarikiwa kuenda shule. Kwa mfano, wewe umebarikiwa kuenda kule. Beba neno kutoka hapa wapelekee Wajaluo huko. Wale Wajaluo ambao ni Waadventista, enda na wewe wamegee. Mwambie wewe mimi ni mwana matengenezo. Kule hujaenda tu kupata masomo peke yake. Wewe naye wapelekee chochote wapate kutoka kwako. Ndiposa siku ambao mtaachana wataanza kusema ya kwamba tulisoma na msichana fulani, lakini alinifunza kitu. Sasa wakati ambao mmeachana, kile kitu kitakuwa kinatembea kwa akili yake. Utasema ya kwamba alinifunza afya. Nilikuwa ni mtu ambaye ninakula kula, lakini akanifunza jinsi ambavyo ninafaa kuwa mtu ambaye ninatunza maisha yangu kupitia kula vizuri. Amina. Na sisi wale ambao tumetoka Kisii, wengine wakatoka wapi, tukakutana hapa. Hebu na Mungu atusaidie tuanze kutoa huo upendo na hiyo injili ambao Kristo ametupea. Jaribu kumegea mtu. Lakini shetani ametufanya roho zetu zimekufa ganzi. Tuna maintain tu na ule upendo tu ambao nilipokea. Tuko tu. Amina. Kitabu cha 24 mstari wa 13. Mathayo 24 mstari wa 13.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Endelea.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Achia hapo. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho. Si mwenye kuvumilia siku mbili tatu atoroke. No. Kuvumilia mpaka mwisho. Ukuaruzwe, uambiwe hili, lakini uvumilie mpaka mwisho. Kwa sababu ukiachia njiani hapa sasa thawabu itakuwa ni nini? Sitakuwa imekuwa bure tu.
Hiyo ni hasara.
Itakuwa ni hasara. Wakati ambao wanakuambia hili na hili na hili, ambia Mungu nishikilie. Mungu nishike mkono. Kwa sababu maandiko yamesema utakapovumilia mpaka mwisho, hakika thawabu ipo. Kwa hivyo tuwe Wakristo ambao tunajitia moyo na tukue na uvumilivu. Kila jambo lina mwisho wake. Yaani hatutaishi watu ambao tuko na majaribu tu kila saa. Hapana. Yeah. Haya maisha yanafanana tu na barabara, ni kama tu unaenda tu barabara unakuta kona iko. Hiyo kona unaiacha. Si unatembea tu kwa hiyo kona. Na ukisonga tu mbele si unapata tena imekuwa straight. Yeah. Sasa maisha yetu tusitamani tuende tu straight tu, ni kucheka tu leo tu kucheka tu. Eh? Mwingine alisema ya kwamba hata ndoa ambayo leo mwingine anakasirika, ndiposa unaanza kusomana sasa. Unaanza kujua ya kwamba mke wangu ako hivi na hivi. Ako hivi na hivi. Yaani hakuna chochote ambacho utasema ya kwamba ni straight katika maisha yako. Hapana. Jifunze kutembea katika hiyo kona. Jifunze kutembea katika hiyo milima ambayo unaipata. Ikiwa una sweat unatoa shati unaweka hapa. Pia katika Ukristo unapopata milima, jua kwamba lazima ni sweat kupiga magoti na kumuita Mungu. Kwani ukikuta milima unatoroka? Njiani si unatembea? Mbona kwa Ukristo unatoroka? Halo? Mbona kwa Ukristo ukipata milima kwa maisha unaanza kutoroka? Ni kwa sababu gani? Tumemwacha yule ambaye anatushikilia ndiposa tutembee naye, atushike mkono, atufurute. Kwa sababu sisi wanadamu tunachoka tu kila saa. Lakini Mungu anatutia nguvu. Amina. Basi Mungu na atusaidie sana. Tuzidi kuombeana katika safari. Na tusiwe watu ambao wanaruhusu hofu haraka haraka. Na tuwe watu ambao tuko na furaha. Tuache kuwa watu ambao tunasanya shida zetu tu. Kitabu cha Njia Salama inasema ya kwamba ujifunze kama Mkristo, uache kusanya shida zako na kumpea yule mtu ambaye hajaokoka. Yaani wewe unakuta mtu ambaye hajaokoka, badala ya kumumegea neno la Mungu na kumwambia kwa Kristo kuna utamu, unaanza kumwambia mtoto yangu fulani ananitesa hivi na hivi, unaleta hadithi ya mume wako, unaleta hadithi ya ugonjwa. Unafikiri huyo mtu atatamani Ukristo? Atakaribia mahali huko? Atasema Ukristo ni mateso tu. Kwa hivyo tujifunze kuwa watu ambao tunaambia wengine mambo matamu ambayo Kristo ametenda katika maisha yetu. Hakuna yule ambaye hajatendewa vile tuko hivi. Ni mengi ambayo hata tukiandika vitabu havitaisha. Kwa hivyo huo ushuhuda tuwapee wengine, ndiposa watamani.
Amina.
Mungu atusaidie na mbarikiwe.
Amina.
Kuna tumaini la vizazi vyote, ningependa tusome. Sijui kama ndugu uko nayo. Unacho?
Nimeacha hapo ndani.
Ni sura ya 31. Sura ya 31.
Sura ya Page.
Ukurasa wa 155. Mahali ambapo inasema lakini maneno ya Kristo.
Naona ni version mbili kwa maana pages zinatofautiana, lakini na maneno ya kwanza ya paragraph inaweza kuwa yanafanana. Kuna sentensi labda hii inasema maneno ya kwanza ya Yesu pale mlimani yalikuwa maneno ya baraka. Maybe ni hiyo.
Sijui nitasoma ndiposa utasikia, utaikuta mahali iko. Lakini maneno ya Kristo yanaenda zaidi ya kuacha mawazo machafu tu. Umeiona? Kwa chini chini kabisa.
Okay. Lakini maneno ya Kristo yanahusu mambo zaidi ya hali ya kutokuwa na uchafu wa kihisia.
Ni hiyo. Yes.
Ni zaidi ya kutokuwa na unajisi wa maadhimisho ambayo Wayahudi walijitahidi kuyaepuka. Ubinafsi unatuzuia kumuona Yesu. Roho itafutayo mambo yake binafsi inachukulia mambo ya Mungu yote kwa ujumla kwamba yako vile ilivyo. Tusipoacha tabia hii, hatuwezi kumwelewa yeye aliye pendo. Moyo usio na ubinafsi tu, roho yenye unyenyekevu na uaminifu ndiyo itakayomuona Mungu kama mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Kutoka 34 aya ya 6.
Wachia. Kwa hivyo tuache kuwa na moyo wa ubinafsi. Tuwe na moyo ambao ni mnyenyekevu. Moyo ambao unawahurumia wengine. Na Mungu atatutia nguvu. Kwa hiyo machache, na Mungu akaweze kutubariki kwa pamoja.
Amina.
Amen. Kuna ule wimbo ambao unasema uliniimbie tena. Na kama 130 what? 39.
139, yes.
Unaweza imba?
Uliniimbie tena.
Tuanze.
Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri, lafundisha kweli, maneno ya uzima ni maneno mazuri, maneno ya uzima ni maneno mazuri. Kristo anatupa sote neno la uzima. Mwenye dhambi asikie neno la uzima, latolewa bure tupate wokovu. Maneno ya uzima ni maneno mazuri,
Unapoleta picha ambayo ni tofauti kukuhusu wewe Mungu ambaye ni Mungu mwenye rehema na Mungu mwenye huruma, Mungu wetu, hebu na ukaweza kutupa upendo wako na ukaweza kutusidi kufafanulia mahali ambapo giza la kiroho lipo, ukaweza kuleta nuru yako. Sisi kama watoto wako tumejikabidhi mikononi mwako, tunaomba ukaweza kuenenda pamoja nasi kwa kila njia. Tunapoenda kwa kipindi kifupi kwa ajili ya mapumziko, tusaidie na Roho wako Mtakatifu atunong'onezee kwa njia ya upole. Yule ambaye ameisikia hii sauti, hata kama yuko nje ya hekalu lako la ibada, Mungu wangu mnongonezee na ukaweza kumuongeleza kwa sauti ambayo ni ya upole. Hebu na hii mbegu mahali ambapo imeanguka, Jehova Mungu wangu, kupitia Roho wako Mtakatifu ukaioteshe, na ndiposa neno lako lipate kibali kwa maisha yake. Asante maana wewe ni mwaminifu, ni kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini.